Hi guys, karibuni tena katika channel yangu ya Hapa Nilipo. Leo natembea kidogo, niko katika mazingira kama hayo unayoyaona. Hii ni sehemu ya golf. Ngoja nigeuke na huku muone sehemu ambayo watu wanachezaga golf hapa. So, yep. So hii nimekutana nayo ni imagine unamtayarisha mtoto wako kwenda shule. Unamtayarisha mtoto wako kwenda shule, mnasimama mnasubiri school bus saa 12, saa 1, unajua ndo school bus inapita. Alafu dereva anayeendesha school bus ya mtoto wako anashuka. Ngoja, sometimes huwa wanashukaga, sometimes huwa hawashuki wale madereva, anakuwaga tu dereva kwenye basi. So dereva anashuka, dereva, kumbuka dereva ni mwanaume, anashuka kwenye basi, amevaa sketi. Si unajua huko kuna watu wengine, I mean, wamebadilisha gender zao. Unajua kama mwanaume anakuwa mwanamke, mwanamke anakuwa mwanaume, which you know. So huyu baba ameshuka kwenye school bus, ni dereva, amevaa sketi ya pink. Wazazi wamekasirika sana. Hau unakuja kuchukua watoto wetu umevaa kama hivyo? Hata kama wewe ndo hivyo, kwa nini una saa za kazi Unavaa nguo za namna hiyo? Like why? Why unavaa kitu cha namna hiyo wakati uko kazini? Amevaa sketi, amepaint kucha zake, ameweka vibanio vya pink pink. Huyo ni mbaba, yaani ni baba mtu mzima. I think yule mbaba, like ni kijana mbaba. Nilikuwa najua kwamba madereva wa school bus wanatakiwa wavae uniform, wanakuwa na uniform, unajua, za kazi. Lakini siku hizi kumbe wanavaga nguo za kawaida. Mtu tu anatoka nyumbani amevaa nguo za kawaida. Nilikuwa sijui kama wanavaa, kwa sababu unajua madereva wa basi wanavaga uniform na wanakuwa na badge kabisa hapa. I wonder why madereva wa school bus hawavai uniform. This is crazy. Kumuona mwanaume school bus driver amevaa hapa kuna vidudu vidogo vidogo. Dereva wa school bus amevaa sketi, ana act up kama msichana. Yani this is crazy. Yani this is crazy. Anyway, we angalia alafu niambie, tafakari. Ngojua mambo mengi sana yanatokea kwenye school bus. Na ndo hivyo sasa, utafanyaje? Kwa sababu ngojua school bus inasaidia sana wazazi kwa shule, ile kazini, kuwahi kazini, kwenda kazini on time, alafu watoto wanakuja kuchukuliwa on time, unajua. Lakini ndo hivyo, mambo ya school bus ni mengi kama hayo, ila sasa hivi wazazi wanakemea kweli huyu nani, wanataka shule iwe responsible, wanataka shule iwe responsible na kinachoendelea. Huyo nani kwanza afukuzwe, yani that school bus driver lazima afukuzwe, because there's no way. I'm sorry, go get, aende akatafute kazi nyingine. Hii kazi kwa kweli hapana, ya kuchukua watoto wamevaa vile, that's very illegal. Aende kutafuta tu kazi nyingine ambayo itamfaa kwa mavazi anayoyataka mwenyewe, lakini kuwaendesha watoto kuwapeleka shule akiwa amevaa vile alivyovaa, hapana, hiyo sio vizuri. Hem, niambie wewe unafikiriaje?